Right Honorable Speaker Moses Wetangula, the leadership present here, especially the leadership of the church and my colleagues and the leadership represented here, wananchi wote wa Kericho na wote ambao wako hapa, haswa wale ambao walifiwa na familia zao, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kikao hii ya leo sio kikao cha kawaida, ni kikao cha huzuni na aibu pia, kwa sababu tuko hapa kuomboleza ndugu zetu kwa kifo ambacho ama vifo ambayo tungeweza kuzuia. Na kama taifa, kama tungezingatia sheria vile ilivyo, hatungekuwa hapa kuomboleza wale waliofiwa. Mimi kwanza, kwa niaba yangu, kwa niaba ya Wizara ya Barabara na Uchukuzi, na kwa niaba pia ya familia yangu, ningependa kutoa risala za rambirambi zangu kwa familia ambao walifiwa na pole zangu kwa wale ambao wako kwa mahospitali tofauti. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ajali nyingi sana zimetokea za kila aina, lakini mara nyingi ajali ambayo inatokea inahusu wale ambao wako ndani ya gari. Tofauti ya ajali hizo zingine na hii ni kwamba unapata watu ambao haswa hawakuwa kwa msafara yoyote ama hawakuwa ndani ya gari lolote, na wao wameathirika kupitia jambo kama hili. Na siwezi sema ni ya mara ya kwanza. Katika soko ya Kabiringo ajali ilifanyika hivyo hivyo tu huko Bungoma karibu na Webuye, na tukapoteza mwaka jana wananchi 44. Mwaka huu ikafanyika vile vile, ulisikia Mheshimiwa Didmus Barasa amesema, na tukapoteza watoto 17 kwa sababu ile lori ilipopoteza ile mwelekeo kwa sababu ya brakes ikaangukia basi ya watoto na ikalalia. Ukiona uzito, kwa sababu nilikuja hapa Jumamosi, ukiona uzito ya ile lori trailer ambayo ilileta ajali hapa, ilianguka, kichwa ikakatika, dereva akakuwa safe. Sasa ile trailer ya nyuma ndio ilienda kwa mwendo wa kasi kwa soko bila kupatia watu nafasi, na ikalalia na ikaua watu wengi. In fact, ilikuwa ni bahati kidogo tu, Mungu alisaidia, ingekuwa zaidi, tungekuwa tumepoteza watu zaidi ya 100, kwa sababu kidogo ile trailer iangukie petrol station, kwa sababu ilikuwa too close. In fact, actually it went to the petrol station, but haikugonga the tank. Kama ingegonga hiyo penye natoa mafuta, pengine hivi sasa tungekuwa hapa kwa janga ambayo ingekuwa ni worse kuliko yenye ilifanyika. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wizara yangu inahusiana na yale ambayo yafaa kufanywa kuhakikisha tunapunguza mambo ya ajali. Na ingawa wizara hii iko na jukumu hilo, jukumu sio ya wizara peke yake, sio ya polisi, hata kama wako idara ya Interior. Na ningependa kutoa rambirambi ya Waziri Kindiki, ameenda kazi nyingine huko North Eastern na amenituma na rambirambi zake. Sisi tunashirikiana kufanya kazi hiyo, lakini jukumu haswa ni kwa sisi sote ambao ni watumizi wa barabara, haswa madereva na wale wanatumia barabara. Na tulipoingia katika ofisi, nimetangaza a number of things that need to be done. And Your Excellency, under your leadership and the one of the President, you have insisted and you have told me that we must do everything possible to sort out the issue of road accidents. I know many of my colleagues here have said that I should do the way my predecessor, the late John Michuki, did. But we can't use another period of time strategies to sort a problem that is affecting us today. We want to apply different strategies, but with vigor, with commitment. I know many Kenyans, they like drama. They like seeing their minister in a marketplace chasing a matatu, holding something so that pictures are taken and so forth. I think Kenyans are more interested in the results.
And the things and strategies we have put in place, Your Excellency, in the fullness of time, and I hope it will be soon, we will know and see that the question of road accidents, which are actually called road accidents, but they are not accidents. Some of them are avoidable. Road accidents will be only road accidents in the Republic of Kenya, so that we do not see catastrophes like these ones. Your Excellency, I want to make another restate the public pronouncements that I've made, and thank you for giving me a few minutes to say so. Number one, Your Excellency, is that we have decided as a ministry that we will issue new regulations and we will need support of Parliament. And when the regulations get to Parliament soon, Your Excellency, we want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. All vehicles that will carry the people of Kenya and commercial vehicles on the road must be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. Vehicle telematics, Your Excellency, will have GPS system showing where a vehicle will be at any particular time. It will have a black box recorder that will be transmitting the speed of every vehicle at any given time. It will show the location of that vehicle. It will show when and who maintained the vehicle, and it will show where the vehicle was serviced and who serviced the vehicle. That dashboard must have a link to the NTSA dashboard, and the minister responsible for transport and other ministries, including your office and of the president, must be at a touch of a button, be able to show where a vehicle at any given time will be. All the SACCOs that will manage the matatus and public transport, and the Ministry of Education included for carrying vehicles, all of them must provide the application so that, Your Excellency, ukiingiza mtoto yako matatu in Eldoret na inabebwa na Eldoret Sacco, anaenda Nairobi, ukienda kwa app ya Eldoret Sacco app, you can click and click the vehicle. It will show you where the vehicle is at any particular time and the speed that vehicle is carrying. Tumesema pia every vehicle must have a camera inside the vehicle. That camera will be fitted in front na kamera ingine itakuwa nyuma. Itaonyesha nani anaendesha gari, nani amekaa gari, nani ana na gari hiyo inaendeshwa kwa njia gani na dereva ni nani at any particular time. Honorable Michuki, as you've said, pushed for speed governors. Kipchumba Murkomen is saying all your vehicles will have these cameras and there is no excuse. Nimeona prices ya kila kamera kuweka hii mambo yote nimesema haipiti 30,000, na hiyo itakaa throughout the life of that vehicle. So if we are going to spend only 30,000 and below to fit this equipment so that we can monitor this vehicle, Your Excellency, let it be. We will have been able to save many lives. Number two, we have going to issue the directives. It's already part of the law, but we are going to issue a directive. All road reserves will not have markets. We will remove all markets from the road reserve. It is not whether we will do it, we will do it. The only difference is that because we care about hustlers, tunaamini hustlers wenye wanafanya biashara. Na hii markets, Your Excellency, sio kidogo, ni karibu 1,000. Unajua, niko na storia kidogo. Mwaka jana, mwaka hii kama 4, 5, and I think PS Korir is aware about this story. Wakati walitaka kutoa watu kwa Karatina Market, Kena. Rais mwenye alienda, kuna mtu alienda kustaki DG wa Kena siku hiyo. Nilikuwa hapo mwenyewe kwa airport. We were launching the plane to New York. Ule mtu tu alienda kumwambia, sijui alimwambia nini president. President was so angry, akasema, akaambia DP yake na huyu PS, mwende mvute kasi DG Kena. Sasa Your Excellency, watu wa Kena wakaogopa kutoa watu kwa market. Karatina unajua iko na market hapo, lakini watu bado wanataka kuja barabara.
Hii kitu sio ati ni shida ya mahali moja. This is going to be a big political conversation. Wabunge hapo wanaongea, wanasema tuokoe watu wetu, tuokoe watu wetu. Wananchi wanasema mtuokoe, mtuokoe. Sasa shoka ya kutoka barabarani ikifika, I want to ask every one of us to give our Kenya National Highway and all the roads agencies a maximum support to make sure that our people are going to operate safely. But here is the rider. We as the ministry will provide access to markets that will be a few distance away from the road. For example, tumeongea na gavana wenu, amesema in that very spot penye hii accident ilifanyika, atanunua ile shamba iko karibu na hapo, wajenge soko. KeNHA itahakikisha kuna barabara ya drive through, ile watu hawataki kutoa gari zao, bado wata slow, they will drive through, wanunue mahindi kwa market, wa drive to the other end, washike highway, waondoke. So because we care about the hustlers, and this one will take time, we will implement this directive in not less than 6 months, but not more than the next 1 year. We will get all our people operating from road so that we save this disaster. Your Excellency, just imagine. Ile bus ilikuwa inaenda ya, ilipata accident ya Mombasa ya Technical University. Ilienda ikaingia karibu Kangemi Market. Just imagine if it was a trailer na imekuja Kangemi Market Jumamosi saa 10. Na iende kwa hiyo speed yenye ilikuwa nayo iroll kwa watu kwa Kangemi Market. We will lose more than 300, 400, 500 people. We need to make sure that our roads are safer, and we will make sure that we support the DG of KeNHA is here, and KeNHA is here. We will make sure we provide for you the access roads. The three, Your Excellency, is that we will, the other thing about the market is that governor should not tell us that, oh, hatuna pesa. It doesn't have to be your money. You can strategically identify the land, license an investor, wacha ajenge the markets and recoup their benefits by people leasing the space, wafanye biashara yao hapo. So money is not the issue. And I know, Your Excellency, because you have talked to me personally, wewe mwenyewe. Na wewe ndio in charge of all these county government intergovernmental relations. Wewe utanisaidia tusukume hii agenda kwa Intergovernmental Council of Governors to make sure that this issue is resolved. Number three, Your Excellency, is that we will ensure that all the vehicles are inspected, and we will ensure that we review the frequency of inspection of these vehicles. But most importantly, I don't want to divulge the information, so many details, but the preliminary report tumepata kwa hii lori ilianguka hapa ni kwamba ilikuwa na shida hata huko Rwanda penye ilikuwa inafanya kazi, lakini how it was allowed iendelee kukuja namna hiyo, I don't know kwa nini ilifanyiwa hivyo. Lakini sasa I am going for a meeting next week ya my colleagues kwa Rwanda. Tutahakikisha kwamba we harmonize EAC inspection and driver licensing standards so that this applies kwa barabara zote, highways in the EAC region. Your Excellency, we also want to ensure that all these vehicles, public transport vehicles, in the fullness of time, we implement the existing standard of fitting anti-bars on the PSV vehicles. We want also to make sure that we review the designs of the runway ramps by adding loose soil, sand, etc. Ukiona chenye tumefanya kwa Salgaa, in most countries, lori ikiteremuka, na wananchi wameniambia kwa social media, kwa wapi, kila mahali, wameniambia kwa mteremko zote, we want to make sure that runaway ramps imewekwa. Lori ikiona imeteremuka na iko na shida, in many countries, and already we have a small one in Salgaa, unakubaliwa, unatengenezewa place yenye ukiona brakes imezama, unapanda hapo na inawekwa mchanga na inawekwa sand, so the lorry will perhaps be able to stop there. I know many Kenyans want bumps everywhere, but tutaweka bumps only where our experts will have allowed us to do. That is why hiyo bump, pengine hata hiyo bump haingekuwa imewekwa hapo, hiyo lori ingeendelea kukimbia, perhaps ingeanguka outside the town itself. We have already mapped out the black spots. I want to thank, Majority Leader was talking about here, mambo ya cameras. Your Excellency, we are almost done with the evaluation of the tender For fitting cameras in our roads. Before the end of this year, Your Excellency, a number of spots in the country will already have speed cameras. It is not theory. It's something that we worked on immediately we arrived. And it's not just cameras alone. Tutakuwa na kamera na instant fines. Wewe ukishikwa na kamera, umemulikwa, umeenda speed, message yako inatumwa kwa SMS ya simu yako na unakuambia unadaiwa 10,000, baadaye unadaiwa another 10,000, ukiongeza another 10,000. Tukiona wewe ni mkora unazidi sana, tunatoa license yako, hautakuwa kwa barabara tena. Hiyo ndio mtakuwa mnapambana nayo. Mtakuwa mnapambana na technology. Mtaniona, mtaona tu kamera mahali inakupeleka mahali yenye unafaa kupelekwa. We are also want to make sure that, Your Excellency, road markings and signage are part of construction. We are giving directions that all road tenders itakuwa na road markings and road signage, lakini also at the same time road maintenance will also maintain the road signage and road markings. Pedestrian crossings tuta implement na tutahakikisha stakeholder engagement imewekwa. Nyinyi watu wa Londiani, si kwamba ni blame wale wame rest, lakini si mlikuwa na mkutano 23rd of May na watu ya Kenya, si walikubaliana na nyinyi wakasema watu watoke soko? Lakini you know this conversation we have it, nobody wants to listen to it because until a disaster happens. I don't think, Pastor, I agree with you. I don't think I agree with you kwamba we must take an ultimate decision ya kusema kama lazima tu nikue hapo kwa sababu lazima ni if all the traders all are removed in all the roads, the customers will follow them. If we as Kenya, for example, say all the roads tutasongeshwa kando, mwenye alitaka kununua mahindi bado atasimama hapo kando anunue mahindi. It is the demand we are creating kwa kukimbiza hii products kwa barabara ndio inatuletea shida. I want to request us, tukiambiwa tufanye hivi, tusaidiane pamoja kuhakikisha kwamba tumefanya hivyo. Your Excellency, I don't want to say more than that. I want to request our wananchi. There are many other directives, but I just wanted to highlight those ones. I want to ask our wananchi, jameni, jameni, tusaidiane. Mtu anapanda pikipiki ati ni bodaboda, anaingia juu yake na anaona mwenye anaendesha ni mlevi, anaona mwenye anaendesha hajampatia yeye helmet, anaona mwenye anaendesha anaendesha kwa mwendo wa kasi, lakini anamwambia twende, twende, twende haraka, pita, pita, pitia huyo. Matatus, wewe umeingia matatu, unaona ni kama huyu dereva ni mlevi na ni kama ana overtake vibaya, anaenda Nairobi, lakini wewe unasema, "Ah, leo tuliingia matatu ya maana sana, anajua kupita penya penya, hata ukafika Nairobi mapema." Please, ndugu zangu, na mwishowe accident ikisemekana wanasema na waziri alikuwa wapi? Na wewe mwenye ulikuwa hapo ulikuwa wapi? We need to take responsibility as citizens also to make sure that we take vehicle safety, our own safety, even more seriously. We are also saying we will test all the drivers. Tumefanya exam youth ya drivers, Your Excellency, hawajui. Kumbe mtu alikuwa anaendesha tractor, anarudi barabara anatwanga. Ukimwambia hii sign inamaanisha nini, hajui. We have said we will retest all the drivers and you will be given license back if only you are going to take your test even more seriously. Your Excellency, I don't want to say more than that. I know that you have given me a job and you want me to perform. I want to do my best to do so, but I also rely on your support because you are a mtu ya kazi, wewe unasukuma kazi, nisaidie kusukuma hii message. Kwanza hii message ya accident. Kwa nini tupoteze 5 million, 5,000 people every year? We need to find a way of making sure that we stop this behavior that happens in our roads. For the people of Londiani hapa, nilikuja hapa juzi nikapromise na tumekubaliana na watu ya Kenya, hiyo hospitali yenu ya Londiani, tuliongea na governor, we are going to under our CSR program tusaidie kudonate one ambulance ya kusaidiana kwa hiyo hospitali. Kwa hayo na mengi, Your Excellency, kuna watu wameomba mambo ya highway. Highway nyinyi mnajua tunaendelea kuongea kutoka Rironi, Mau Summit, Eldoret, Malaba na Mombasa, Nairobi. Nyinyi mko tayari kulipa toll?
We are all ready to pay the toll, ndio? Because at the loan ya kutoka hamna atakupatia loan ya pesa hiyo. Unaongea mambo ya loan. Nyinyi msiamaliza loan. We have agreed that it is better to toll our roads and construct good roads. If it will take me 3 hours kutoka Nairobi na niende Eldoret na nilipe extra 1000 ama 2000, we are going to make sure that we do so. Na sitaki kupreempt. I will come back to the public again and I will tell you because the process is an advanced stage. Mungu akipenda, kabla ya January, February, March next year tutakuwa tumeanza kujenga barabara hiyo kutoka Nairobi mpaka Eldoret, mpaka Malaba, mpaka Mombasa, mpaka huko Nakuru, kupitia wale wadhamini wanataka kushikana na sisi kuhakikisha hiyo barabara ifanywe mbele. Asanteni sana na Mungu awafariji.
Asante Waziri Murkomen. Tutashukuru kwa barabara. Shida tu ni vile ulisikia mwingine akisema kwa madeni tunalipa sisi wote. Hii ya toll sasa ikifika.